Tusome kuhusu sajili ya bungeni, na si yenyewe haitakuja kwenye mtihani. Nataka tu nitaje sajili ya bungeni. Sajili ya bungeni, bunge ni wapi? Sajili ya bungeni. Sajili ni matumizi ya lugha kulingana na muktadha fulani, yaani unatumia lugha kwa mujibu wa mahali fulani mahususi. Bungeni ni wapi? Ni mahali kuna wajumbe waliochaguliwa, wabunge ambao wamechaguliwa na wananchi wanakwenda bungeni ili waweze kutunga sheria. Kwa hivyo unaweza kusema hili ni baraza la taifa la kutunga sheria, au unaweza kusema ni wajumbe ambao wameteuliwa na wananchi kuwawakilisha waweze kutunga sheria bungeni. Na tukizungumzia sajili hii ya bungeni, kwanza unapaswa kuelewa hutumia lugha ya heshima. Lugha ya heshima hutumiwa. Wakati mwingi unasikia Bwana Spika, si ndio? Unasikia akisema Bwana Spika au unakubaliana na mswada wako. Kwa hivyo lugha ya heshima inatumika. Pili, huzingatia msamiati maalum wa bungeni. Huzingatia msamiati maalum wa bungeni, yaani msamiati ambao unatumiwa ni wa pale bungeni peke yake. Kwa mfano msamiati ambao unatumiwa, tunasema msamiati ni jumla ya maneno ambayo unafahamu. Kwa hivyo tukisema msamiati huu ambao unatumika bungeni peke yake ni kama vile neno spika, spika. Na unajua spika ni anayeongoza shughuli za mijalada, yaani mijadala yote inaongozwa na nani? Na spika. Au wanaweza kutumia mswada, unasikia tujadiliane mswada. Kwa hivyo hapa ni kanuni au ni jambo linalojadiliwa bungeni ni mswada. Unaweza kusikia pia wanazungumzia mambo ya mjadala, kuna mjadala bungeni. Tumesema hivyo, tumezungumzia mswada. Kuna katibu wa bunge ambaye anaweka rekodi za bunge. Kuna mkuu wa sheria ambaye anazungumza kuhusu masuala ya sheria bungeni. Tatu, lugha inayotumiwa pale huwa rasmi. Lugha rasmi hutumiwa pale. Kwa mfano nchini Kenya lugha rasmi ni Kiingereza na Kiswahili. Kwa hivyo lugha rasmi hutumiwa pale. Nne, lugha shawishi hutumiwa. Yaani ile ya kushawishi mtu kuunga mkono ile hoja ambayo inajadiliwa au mswada. Hutumiwa na wabunge ili maoni yao yakubaliwe. Inakuwa na kushawishi, wanakuwa kama kule kurairai. Lugha hii ya bungeni hutumia tamathali za usemi kama vile tashbihi, maswali ya balagha, istiara. Kwa hivyo hutumia tamathali za usemi. Bungeni sita huwa na fomula ya kutumia lugha. Lugha ya fomula hutumika. Kwa hivyo kuna fomula maalum ambayo inatumika pale. Ukianza kuzungumza unasema Mheshimiwa Spika, weka alama ya dukuduku. Kuna fomula ya kuzungumza bungeni. Kwa hivyo lugha ya fomula hutumiwa. Kuna fomula maalum. Ukianza kuzungumza unasema Mheshimiwa Spika. Uzungumzi hivi hivi tu. Pia kule kuna kuchanganya lugha, kwa hivyo unaweza kuchanganya Kiswahili na Kiingereza wakati unazungumza. Ni hayo tu kuhusu sajili ya pale bungeni.